Kutoka Murang'a tuelekee kwenye pwani ya Kenya. Kituo kimoja cha mafuta ya petroli eneo la Saba Saba mjini Mombasa kimefungwa baada ya hitilafu ya umeme kutokea kwenye tanki moja la mafuta aina ya Super. Wafanyakazi wa kituo hicho wanasema walisikia mlipuko mkubwa na kulizima kila moja kutorokea usalama wake. Kevin Mutai ana mengi zaidi kutoka Mombasa.
Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 3 usiku wa kuamkia leo katika kituo hiki cha petroli mtaani Saba Saba, Mombasa.
Tulisikia mlipuko kama tairi ya trailer imelipuka, hatukuelewa ni nini. Baadaye tukakuja kuona ile funiko ambayo inafunika petroli imeinuliwa juu na moshi unaanza kutoka.
Punde baada ya kuona dalili za moto na moshi, wafanyikazi walifanya hima kuudhibiti, kwanza kwa kuzima umeme.
Kuna lita kama ngapi ya petroli?
30,000 liters.
Sisi kama watu wa moto tunajua that super petrol ni the most inflammable nini, na we don't handle it with so we handle it with care. Kama ingelikuwa ni diesel kidogo tunge relax.
Maafisa wa serikali kuu na kaunti wamefika kufanya uchunguzi.
Capacitor ilikuwa imeungua, ndio imeungua. Kuungua meaning kuna hiyo waya lazima kulikuwa kuna short circuit.